Mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee leo amehojiwa na kamati ya kudumu ya Bunge, Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kwa tuhuma za kudhalilisha muhimili huo, ikiwa ni siku moja tu baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhojiwa na kamati hiyo. Kuhojiwa kwa mbunge Mdee ni utekelezaji wa maagizo ya Spika Job Ndugai aliyemtaka mbunge huyo kufika kwenye kamati husika ili kuthibitisha kauli yake aliyoitoa kwenye mitandao ya kijamii akiunga mkono kauli ya CAG kuwa bunge ni dhaifu. Allen Silveri alikuwepo bungeni.
Ni majira ya saa 4:30 mbunge wa Kawe Halima Mdee naye amewasili katika viunga hivi vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuingia katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge, ikiwa ni sehemu ya kutii agizo la Spika alilolitoa la kumtaka mbunge huyo kufika mbele ya kamati hiyo kwa ajili ya kutolewa ushahidi kauli ya aliyoitoa kwenye mitandao ya kijamii akiunga mkono kauli aliyoitoa CAG huko nchini Marekani wakati akihojiwa na chombo cha habari kwamba bunge ni dhaifu. Baada ya mahojiano kati ya mbunge Halima Mdee na kamati ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge yaliyodumu kwa saa 3 mfululizo kumalizika, mwenyekiti wa kamati hiyo amesema hatazungumzia jambo hilo kwa siku ya leo kwa sababu shauri hilo bado linaendelea. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.